Baada ya mchambuzi wa michezo na mjumbe wa TFF Shaffih Dauda kufungiwa kujihusisha na soka kwa miaka 5 pamoja na faini ya shilingi milioni 6 kutokana na tukio la kuweka maudhui yaliyokuwa na uongo ndani yake katika ukurasa wake wa Instagram. Mchambuzi wa soka wa EFM Oscar Oscar ameandika maneno haya kuhusiana na hukumu hiyo ya Shaffih Dauda. Kauli ya kwanza ya mchambuzi huyo wa EFM Oscar Oscar ameandika ya kuwa karibu sana uraiani my brother Dauda, nilijua tu usingechukua muda mrefu kuishi na wale masela. Kauli ya pili aliyoisema Oscar Oscar ni ya kuwa Shaffih Dauda sio gaidi when Digala speaks, kisha kaweka vialama vya kuuliza na nukta nukta kama mwendelezo wa sentensi. Digala tukumbuke ni jina la utani la Shaffih Dauda. Kauli nyingine aliyoandika mchambuzi wa EFM Oscar Oscar amesema ya kuwa kusema ukweli Shaffih Dauda hajafungiwa leo, ndio kwanza amefunguliwa rasmi kutoka utumwani Babeli. Kisha kauli ya mwisho ya mchambuzi wa EFM Oscar Oscar akiituhumu sana TFF na kuipa dongo zito, ameandika ya kuwa hili ndiyo shirikisho la mpira wa miguu la hovyo kuwahi kutokea duniani. Tukumbuke mchambuzi huyu wa EFM Oscar Oscar ana urafiki na mahusiano ya karibu sana na aliyekuwa mchambuzi wa Clouds FM ambaye ni Digala Shaffih Dauda aliyefungiwa miaka 5 pamoja na faini ya shilingi milioni 6 za Kitanzania. Lakini licha ya Shaffih Dauda kufungiwa kwake, lakini bado Shaffih Dauda ameonekana akiposti maudhui ikiwemo magoli ya Simba leo. Swali, bado anajihusisha na soka? Kama bado haujasubscribe YouTube chaneli yetu ya Habari Kwanza, subscribe sasa ili uweze kuwa familia yetu. Endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza, habari kwa wakati.